Bana, mimi nimegumiana na kapo ambayo iko mjini hivi, all the way from Majengo sokoni mpaka Dar es Salaam, afu inakimbiza hivi. Ipo kwenye trend every time. Bana, ni aje?
Poa, mambo?
Uko vizuri? Moni.
Kama kaa baba, niambie.
Ah, unyama mweusi Black Night Party.
Yeah, unajua bwana tuna support familia.
Okay?
Yeah.
Izungumzie kwanza hii hapa.
Ni kitu kikubwa niliona mwaka jana, bahati mbaya mwaka jana ilinipita. Sasa mwaka huu pia mwaka huu sikuwa niko busy, lakini naye ndo mtu ambaye ameniambia kuhusiana na issue kwamba kina Traveler na kina Steve Kasampaida, unajua ni familia. Na ilitoka coincidence kwamba leo tunataka kuvaa nyeusi. Kwa hiyo tulivyotoka kwenye mishi tulivyokuwa sema lazima tuende tukasupport. Kwa hiyo ni kitu kubwa na ni movement, nimefurahi kuona muendelezo kwa mwaka huu.
Safi sana. Ni sehemu gani huwezi kwenda na Nai ya sherehe? Yaani party gani hiyo Nai lazima abaki?
Kukuwa kuna show.
Kuna show.
Kukuwa kuna show, kwa nini sitaki kwenda naye? Kwa sababu inaweza katoka hata dakika 2 kabla ya show tukachenguana pale. Umeelewa? Kwa hiyo inaweza karibu mood ya show. Kwa hiyo mara nyingi nataka kwenye show, sababu ya show inakuwa zina wazimu pia sometimes. Kwa hiyo yani hizo ni sehemu ambazo pia napenda kumpunguza, sababu najua anything can happen afu inaweza karibu situation na mazingira. Ni sawa sawa na yeye akiwa ana kazi labda ya makeup au something au video nini na kitu kama hicho. Mimi siwezi kwenda, lazima tu nitambless kwa sababu siwezi kupo pale, pengine tunaweza tukapishana tu vitu vyetu ambavyo havihusiani na kazi afu ikaharibu mood.
Black Paida, brand inayojitegemea sasa hivi.
Yes.
Kwa nini black?
Naam. Mi napenda sana rangi nyeusi, lakini mara kadhaa watu wengi wamekuwa wanapenda sana rangi nyeusi. Kwa hiyo black is everything kwangu mimi.
Tukumbushe Black Night Party ilianzia wapi na leo ni ya ngapi na zinafanyika ngapi na zitakuwa zinafanyikaje kila mwaka?
Black Night Party ilianzia mwaka 2017, siku ya birthday yangu ya mwezi wa 5 tarehe 17. Kwa hiyo ilikuja hiyo idea baada ya kuona kwamba nina watu ambao tunafahamiana, tunaishi vizuri na nini, tunaweza tukatafuta sehemu tukakaa pamoja, tukafurahia kwa pamoja. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hakuna jina lingine ambalo tunaweza tukaita, kwa sababu mimi napenda black na mimi ni Paida, tukaona tuacha tuone hii iende na hiyo black, basi tukasema iwe Black Night Party. Kwa hii ni Black Night Party ya 4 hivi sasa ambayo tunaifanya leo, lakini tulishafanya nyingine 3 huko nyuma.
Kila mwaka mara moja ama inakuwaje, kwa mwaka mara ngapi?
Hii sio kila mwaka, hii inakuwa kila baada ya mwezi mmoja. Yaani kwa mfano kama hivi sasa tumesherehekea Black Night Party mwezi huu wa 3, by mwezi wa 4 tunapumzika, mwezi wa 5 tunafanya, kwa kila baada ya mwezi mmoja, mwisho wa mwezi tunafanya Black Night Party.
Inajumuisha nini na nini, inakutanisha nani na nani, inawahusisha wakina nani?
Black Night Party ni kwanza inawaunganisha wasanii ambao wanafanya mziki mzuri, wasanii ambao wanapenda kufanya mziki live, na mashabiki wao. Alafu vile vile inakutanisha na wale wasanii ambao hawajazoeleka kufanya mziki live. Ndio maana hata tunafanya na kina J Mo na artist wengine ambao wanafanya performance kwa mziki, tunakutanisha pamoja na wale mashabiki. Kwa hiyo tunafanya vile vitu ambavyo mara kadhaa vimekuwa vikifanyika lakini pengine sio havijazoeleka sana. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa wasanii band kutoka Bagamoyo inaitwa The Spirit Band. Tunajaribu kuwa connect na wasanii wengine wa hapa Bongo Flava, tunafanya na Barnaba, tumefanya na Q Chief, tumefanya na Beka na artist wengine na wengine pamoja na mziki wa Singeli. Kwa hiyo tunawachukua wale watu ambao wanapenda mziki wa R&B, tunawachukua watu ambao wanapenda mziki wa Bongo Flava na nani, tunawakutanisha pamoja, wanafanya part pamoja. Tunakuwa na champagne, tunajumuika pamoja katika namna tofauti tofauti.
Na inakuwa ni kiingilio.
Yes, hii inakuwa ni kiingilio kwa shilingi 10,000 kwa kila mmoja. Inakuwa ni ngazi moja tu, hakuna VIP, hakuna nini, kwa sababu wote tunataka tuishi kwenye level moja. Wote tuone kwamba tunapojoin nijisikie kuwa happy kuwa karibu na Barnaba, nijisikie niwe happy na kuwa na msanii mwingine na nini na kuhave fun na washikaji kwa pamoja.
Bana, asante sana kwa time yako mzee. Hope Watanzania wamekusikia. Chochote cha kumalizia kuhusiana na ambao wanapenda kuenjoy na kushiriki hizi party?
Kwanza ningependa kuishukuru Ayo TV, ningependa kumshukuru Millard Ayo, ningependa kuwashukuru wote kwa kuweza kunisupport na kufanya shughuli hii imekuwa shughuli yetu sisi ya pamoja. Hii ni shughuli ya kila mmoja. Black Night Party ni kwa kila kijana, na vile vile ningependa kuinspire vijana wenzangu kwa sababu kila mtu yoyote unaweza kufikiria kitu na kikafanyika na kwa hali ya mafanikio ambayo wewe unafikiri unahitaji kuyafikia. Kwa asante sana kwa support na napenda niwashukuru kila mmoja ambaye ameweza kufika siku ya leo.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana brother.
Pamoja.
Haki.
Barnaba, leo tuko kwenye Black Night Party.
Naam, naam, mtoto wake Pierre, naam.
Tunaizungumziaje hii kitu?
Black Party ni ingekuwa kwa nchi za Ulaya ningesema sikukuu ya mablack.
Lakini kibongo bongo we celebrate the good music, tunafurahia na maisha ya Afrika kwenye muziki na industry, wadau na wawekezaji kwenye industry ya muziki wakiwemo watu kama kina Msafiri, kina Kasampaida, The Life Club pia kwa ujumla, kwa sababu ni mmoja wa watu ambaye ameanza tangu New Maisha Club ikiwa somewhere siwezi kupataja, lakini mpaka imefikia hapa sasa hivi inaitwa New Life Club. Kwa hiyo sio kazi ndogo, sio kazi rahisi kufikia hapa. Tuko hapa tunasherehekea maisha ya muziki, kukutana kwa pamoja na wadau kama wasanii, kubadilishana mawazo. We came into the reference, pia tunawekana sawa kwenye kuenjoy muziki mzuri. Kwa hiyo ya last year ilinipita, mwaka huu niliweza kuja hapa na kuzingatia mimi ni mmoja wa wasanii ambao amefanya kazi sana na Msafiri. Kwa hiyo nimekuja kusupport, kushiriki, lakini pia kuja kuwaona wadogo zangu wanaofanya leo. Sababu hii Black Party watu wengi wana celebrate muziki, lakini watu hawajagundua kitu ambacho mimi nimegundua ni jukwaa pia la kuchipua vijana na kuangalia pia kuongeza matawi na magurudumu ya vijana ambao wanachipukia kwenye industry ya muziki. Kwa nadhani ni kitu kizuri kwa sababu kila siku lazima tupokezane vijiti.
Hii nahisi ndio itakuwa live show band yako ya kwanza toka alivyofariki marehemu Ruge.
Kabisa, probably ndio show yangu ya kwanza kabisa kufanya live band. Nadhani ni ya kwanza na sio nadhani, nafikiri na naamini ni ya kwanza.
Kipi utafanya kumuenzi?
Yeah, we keep good music here. Mimi ni mtoto wa Ruge. Ruge met Barnaba. Na siri ya Ruge, kama unakumbuka kwa historia yangu nisema Ruge alimwambia Barnaba imba. So just came here to sing. I just wanna sing to everybody. Kwa hiyo sina kitu kingine, ni kuimba tu kwa kwenda mbele.
Ulisema utamwenzi vizuri, lile limepita na sasa unasimama kusherehekea maisha yake kwa kufanya kitu kizuri.
Kabisa.
Kuna kitu unatamani kukifanya kumwenzi, kumleta mtu Barnaba mwingine, yani kufanya namna yoyote ambapo
Yeah, nina studio record label, nimekuja na wasanii wangu leo kama kina Mula, kina Zid, kina Nasib, kina Prince. Na siko peke yangu, niko na team nzima, secure yangu kama unaona niko sawa.
Security.
Security yangu iko sawa. Sipendi kuita security, unajua kuna tofauti ya security na secure.
Watu wenye mpango.
Security ni wale watu ambao wanalinda linda majority. Hawa ni watu wangu ambao wanahakikisha Barnaba yuko sawa, yuko safe. So sio security. That's the people they are coming to binding Barnaba. Kuhakikisha ameenda ameroll kazi yake vizuri, wananchi wamepata huduma vizuri na amerudi safe, kwa sababu mimi ni mtu wa wananchi. La vizuri, niko na manager yangu Tido Mwasibu.
Umesema wewe ni mtu wa wananchi lakini bado unalindwa. Unahisi
Sio shida. Hawa wako kwenye kumdiscube mtu. Atakaye discube ndo atadiscubiwa vizuri. Kwa na ulinzi umewekwa kwa kila mtu. Kwa sababu hata president ni mtu wa wananchi, lakini still bado ana bodyguard.
Ulishawahi kupata shida yoyote ndo
Kwa hiyo tunaiheshimu. Na mimi when we came into the good music, I'm a president and that's their own security.
Sawa, unahisi kuna mahali uliwahi kupata shida kwa kutembea pasipo bodyguards na
Kuja kuwa kuna shida, lakini usumbufu unakuwa huko kwa sababu huwezi risha nafsi za watu wote. Kila mtu anakuhitaji. But at the same time huwezi kuhudumia watu wote. Panapofika muda wa huduma huwezi ku afford kwenye kuamua wewe. Kwa kama pana secure ni rahisi wa kuamua na kuku. Lakini pia some penalties zimetokea. Ukiona mpaka imefika zimetokea, lakini napenda wananchi, mimi ni mtu wa wananchi, hata watu wangu hawa secure pia wanaheshimu wananchi. Atakaye mess up ndio shughuli atakutana nayo na hivyo vipande vangu.
Hebu tudokeze mmoja anakula bei gani?
Na hiyo ni siri yangu. Kwa sababu tunaona wajaja kichovu hapa wote wamekula suti. Yani
Maana watu wanadai kumlisha bouncer ingi gym sio kitoto.
we don't need to make too much noise, but everybody, kila mtu anaelewa namna ya kuon security. Si kazi rahisi, lakini tunaamini. We believe in ourselves. Hatuko kwenye kumdhuru mtu, hatuko kufanya showing off. We try to come in here ku celebrate.
Hatufanyi show.
Tufanye show off. Kwa hiyo hichi unachokiona ni maisha yetu halisi ambayo tumeamua kuishi kwenye sanaa because we keep the good music. Yeah.
Sawa, mimi natamani uambie Watanzania mikoani neno moja kuhusu ngoma yetu iliyofanya vizuri sana, kama utawapelekea tour yoyote ya Washa.
Washa. Everything's gonna be fine. Washa imedondoka na leo nimekuja kuwasha, alafu nina ngoma mpya inaitwa Zodoa. Watu wana wazodo zodo zodo zodoa. Anasema sifa ya mwanamke, sifa ya mwanamke kutunzwa, sifa ya mwanaume kutunza mwanamke ni wanja. Mwanaume apigwe na ngumi, anapigwa na kanga. Kwa hiyo noma sana, inaitwa Zodoa.
Zodoa.
Alafu mimi na wazodoa wale wote ambao wanachonga chonga sana. And this is Barnaba Boy Classic. How you doing?